Je, maandalizi ya ndege ya kijeshi asiri ya kizazi cha sita cha jeshi la anga imeamsha mashindano mapya ya silaha kati ya Marekani na China? Kutoka kwa dalili ambazo zinapokelewa inajulikana kuwa jibu la swali hili ni ndio. Mnamo Juni mwaka 2021, jeshi la anga la Marekani lilitangaza kuwa mfumo wa Next Generation Air Dominance utaanza kutumiwa katika ndege za wapiganaji wa kizazi cha sita ndani ya miaka 10 ijayo. Mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la anga la Marekani, Jenerali Charles Q. Brown Jr. aliambia kamati ya bunge ya huduma ya silaha kwamba ndege hii mpya na ya kisasa itachukua nafasi ya Raptor F-22 na ina uwezo kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Kuhusu pendekezo la bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2022, mkuu wa jeshi la anga alisema kuwa lengo kuu la ndege hii ya kivita itakuwa kudumisha utawala wa Marekani kwenye anga. Lakini wakati huo huo ndege hii ya kivita pia itawezeshwa na uwezo wa kulenga ardhini. Alisema mpiganaji wa kizazi cha sita ana uwezo wa kufanya mashambulizi kutoka angani kwenda ardhini ili kuhakikisha usalama wake kwanza kabisa na kutoa nafasi kwa makamanda wetu wa jeshi la anga na vikosi vya pamoja kufanya uchaguzi. Brown pia alisema ndege hiyo pia imepanua wigo wa utendaji wa F-22, inaweza kubeba idadi kubwa ya silaha au risasi na kuifanya iweze kusafiri kuvuka Indo-Pacific, yani bahari ya Hindi, Asia na Australia na mashariki ya Marekani. Mfumo huo umekuwa ukikadiriwa kama mifumo ya kifamilia labda na vikosi bila ndege za majaribio, kuharibu uwezo wa shambulio la adui, kufanya operation kama vile shambulio la electronic na kama mashine iliyo na silaha za ziada kutumika. Lakini maafisa wa jeshi la Marekani wanasema muundo wake wa kimsingi ni wa ndege yenyewe. Tishio la China. Marekani inapanga mfumo huu wa silaha kukabiliana na tishio linalozidi kuongezeka la kikosi cha anga cha China na kikosi cha kombora la katika eneo la Indo-Pacific, yani bahari ya Hindi, Asia na Australia na mashariki ya Marekani. Mkuu wa idara ya mkakati Lieutenant General S. Clinton Hai alisema kwamba changamoto inayofuata ya kizazi cha ndege za kisasa za Kichina na makombora ya masafa marefu iko karibu na ile tuliyofikiria iko karibu. Anasema kuletwa kwa ndege za kivita za masafa marefu ni sehemu ya kampeni ya uwazi inayolenga kutahadharisha bunge kuhusu tishio linalowekwa na China na hali ya nguvu ya kusonga mbele haraka. Lazima upate mtu anayeweza kukabiliana na hali hii. Kwa kweli wakati unakaribia ambapo makombora ya hali ya juu kama J-20 yanaweza kuwa tishio kwa jeshi la anga la Marekani, alisema. J-20 ni ndege ya kwanza kwa China, haionekani kwenye rada na vifaa vya hali ya juu kati ya ndege za kivita zinazotumika hivi sasa. Majibizano makali yameanza kati ya vikosi vya anga vya China na vikosi vya anga vya Marekani. Kwa mujibu wa makala iliyochapishwa katika gazeti linaloongoza nchini China la Global Times, linasema China haitabaki nyuma katika harakati za ulimwengu wa ndege za kivita za kizazi cha sita na itaunda ndege zake za kivita za kizazi kijacho ifikapo mwaka 2035. Wang Hefeng, mtaalamu anayeongoza ndege za kivita za China, alisema kuwa ndege za kivita za kizazi cha China zitazinduliwa mnamo mwaka 2035. Wang Hefeng ndiye mbunifu mkuu wa taasisi ya utafiti na ubunifu wa ndege ya Chengdu, ambaye pia imeshiriki katika kuundwa kwa ndege aina J-20 na J-10. Ripoti hiyo inasema kuwa teknolojia mpya imeongezwa kwa ndege ya kivita kizazi cha sita, pamoja na ndege zisizo na rubani, ujasusi wa bandia na anga. Uwezo umejumuishwa pia. China ingependa baadhi ya sifa hizi na kuziingiza kwenye ndege kulingana na mahitaji yao. Wakuu wa jeshi la anga la Marekani walisema wakati wa kuwasilisha pendekezo la bajeti kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 kwamba jukumu kuu la ndege hii ya kivita itakuwa kuanzisha utawala wa anga au enzi kuu, lakini pia ingekuwa na uwezo wa kufikia malengo ardhini. Brown alisema kuwa mwezi Mei kikosi cha anga cha Marekani kilipanga kupunguza vikosi vyake vya wapiganaji kwa aina nne za ndege pamoja na F-35, F-15EX, F-16 na NGAD. Brown alisema NGAD itaruka pamoja na F-35 mwanzoni na F-15EX ndege kuu na kisha F-16 wakati huu. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imechapisha bajeti yake mwaka 2022 ikitaka rasilimali kwa ajili ya ndege ya NGAD. Jeshi la anga la Marekani linatafuta dola za Kimarekani bilioni 1.5 kuendeleza mradi wa NGAD.
Ongezeko la takribani dola za Marekani milioni 623 zaidi ya mwaka uliopita. Makala hii imeandaliwa kwa msaada mtandao na BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.